Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Pia Yesu anatufundisha habari za sadaka, habari za matoleo, kwamba Mungu anatupenda wote. Mungu anampenda maskini. Kwa maana nyingine, Yesu anatufundisha kwamba anapenda watu wote. Baraka zinapotoka, Mungu haijalishi wewe ni mtu wa namna gani. Mungu anapoachilia baraka katika matoleo, huachilia kwa watu wote, masikini na hata matajiri. Nimesema hivyo kwa sababu tunayo mifumo sisi Wakristo, hasa wenye hali ya chini kama mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunashindwa kuja kwenye ibada kwa sababu ya matoleo. Unamwambia kwa nini hujaenda kanisani mpendwa?
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza.
Mama, mimi kwenye maandiko haya matakatifu, lakini napenda kumshukuru sana Mungu kunipa nafasi tena kusimama. Haya ni mapenzi yake, ni makusudi yake, wala si mimi sikukusudia kuwa nitakuwa hapa.
Amina.
Kwa hiyo ninaomba Mungu kama nilivyomuomba atupe hitaji la moyo wetu kupitia neno la leo, maana yeye ndiyo anayajua mahitaji yetu kuliko mimi niliyesimama hapa, na wala sijui nini Mungu anataka kusema. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu linatoka kitabu cha Marko Mtakatifu, na somo letu la leo tutajifunza sadaka. Bwana asifiwe sana. Nitarudia sura ya Marko sura ya 12 mstari wa 41, neno linasema, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaambia wanafunzi wake, akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana na hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndivyo riziki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mafundisho ya Yesu Kristo alipokuwa kule Yerusalemu, hali zake za kuhubiri ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni. Katika eneo hilo alipokuwa ameketi na makutano hekaluni, akazungumza kwa habari ya hawa watu wawili, aina mbili. Kuna wale matajiri aliyowashuhudia wakitoa mapesa. Neno mapesa ni fedha nyingi ambazo walizitoa wale matajiri, lakini akazungumza kwa habari ya mtu mmoja mjane, na si mjane, ana neno ambalo limeongezeka, masikini. Ni mtu ambaye wa hali ya chini sana, pengine kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Neno maskini tunapolisikia naelewa, tunajua maana yake, si ndio? Ni mtu wa hali ya chini asiyejiweza kwa lolote, pengine hata kula yake ni ya kubahatisha, pengine hata fedha yake anaipata. Jicho la Yesu halikutazama kama ambavyo watu walitazama, na kama pengine ambavyo tunatazama wengi kwamba fulani anaenda kutoa sadaka. Jicho la Yesu lilitazama ndani zaidi kwenye moyo wa huyu mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatufundisha zaidi yale ya moyoni. Yesu alimtazama moyoni, akamtazama zaidi yule mama alichokitoa. Alitoa kile alichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine alitoa yani kila alichokuwa akikitumainia kwenye maisha yake ndicho alikitoa. Kwa hiyo Yesu anaangalia moyo wa mtu katika sadaka. Yesu akaangalia moyo wa huyu mjane. Mjane hakuangalia shida aliyokuwa nayo, wala huyu mjane hakuangalia umaskini aliyokuwa nayo, wala hakujali nitakachokitoa nitakula nini. Alichoangalia ni upendo wa Mungu wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo somo letu la leo tutajifunza habari za sadaka. Tunajua tuna matoleo ya aina mbalimbali. Tuna matoleo ya zaka na tuna matoleo ya shukurani. Tuna sadaka ambazo tunazungumza sadaka kama kawaida tunapotoa sadaka, lakini kila matoleo yana namna yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kuna matoleo ya sadaka, kuna shukurani na kuna sadaka yenyewe, lakini naomba leo tuzame kwenye sadaka tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitazungumzia zaka, sitazungumzia dhabihu, sitazungumzia shukurani, nitazungumzia neno sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la leo linasema sadaka iliyobeba neno la kudumu. Sadaka iliyobeba neno la kudumu. Ni sadaka ya namna gani iliyobeba neno la kudumu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni swali la kujiuliza, hata wewe unajiuliza eti, je, ni sadaka gani iliyobeba neno la kudumu? Ninaposema neno la kudumu namaanisha ni kitu ambacho kinakuwepo kuanzia sasa na hata milele. Hilo ni neno, ni kitu ambacho kinadumu kwamba kuanzia sasa na hata milele. Kwa hiyo ninapozungumza ni sadaka gani ambayo imebeba neno la kudumu, ina maana kuanzia sasa hata milele. Zipo sadaka ambazo ukizitoa leo zinadumu milele. Zipo sadaka tutaangalia hapa, unapoitoa inazungumza maisha yako yote kwa Mungu. Ni sadaka ya namna gani? Kwanza kabisa hizi sadaka zinazodumu ni sadaka ambazo kwanza zina upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sadaka ya upendo. Ninaposema sadaka ya upendo ni ile sadaka unaitoa kutoka kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo sadaka alikuwa akizungumza Yesu kwa huyu mama. Ni sadaka iliyotoka ndani ya nini? Ya moyo. Tunajifunza watumishi mbalimbali ambao wametufundisha hizi sadaka za upendo. Tunamuona mtu mmoja Ibrahimu, sadaka yake ilikuwa ni sadaka ya upendo. Ni sadaka ambayo alitoa kitu ambacho kwanza alikipenda kwenye moyo wake, na pili aliyekuwa anamtolea alikuwa anampenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sijui tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Wangapi mnanielewa? Amina sana. Roho Mtakatifu atusaidie. Sadaka ambayo inaweza kudumu, nimesema ni sadaka za namna gani? Sadaka ambayo inaweza kudumu milele na ikazungumza na Mungu ikakukumbuka. Sadaka ya kwanza ni ya namna ya upendo. Ni sadaka unaoitoa mwenyewe kutoka kwenye moyo wako, unaipenda. Kwanza wewe uhakikishe wewe unaipenda hiyo sadaka unayotakiwa kutoa, lakini pili ni sadaka unayemtolea unampenda milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahimu akatoa sadaka ya mtoto wake. Na ukisoma kwenye maandiko sura ya, naomba mtumishi mmoja anisomee Mwanzo 22. Mwanzo 22. Ndio.
Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa."
Ndio. Ndio.
Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anachokizungumza kwa Ibrahimu ni kupenda, yani ule upendo wa sadaka yake. Umtoe mwanao umpe ndaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya nini? Ya upendo. Ndiyo Mungu anaitaka tumtolee. Ile sadaka ambayo imetoka, Waswahili wengine wanasema kwenye mtima wa moyo, kile unachokipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii sadaka ya namna hiyo ni sadaka ambayo imebeba neno la kudumu kwenye maisha yako, kati yako na Mungu wako.
Hata kama utanyamaza, yenyewe itaendelea kusema. Hiyo ni sadaka ya nini? Kwa hiyo Mungu anatufundisha tutoe sadaka za namna hiyo za upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Yesu anatufundisha habari za sadaka, habari za matoleo, kwamba Mungu anatupenda wote. Mungu anampenda maskini. Kwa maana nyingine, Yesu anatufundisha kwamba anapenda watu wote. Baraka zinapotoka, Mungu haijalishi wewe ni mtu wa namna gani. Mungu anapoachilia baraka katika matoleo, huachilia kwa watu wote, masikini na hata matajiri. Nimesema hivyo kwa sababu tunayo mifumo sisi Wakristo, hasa wenye hali ya chini kama mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunashindwa kuja kwenye ibada kwa sababu ya matoleo. Unamwambia kwa nini hujaenda kanisani mpendwa? Mama, mimi hata matoleo sina. Jamani, si ungetoa hata jamani, nitamtolea Mungu wangu hata 100. Lakini Yesu anatufundisha, Yesu anatupenda wote. Yesu anapenda masikini, Yesu anawapenda wajane, Yesu anawapenda ambao hawana kabisa. Yesu anawapenda hata wale wenye kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katoma, Yesu anakupenda na hali yako ulivyo, na umasikini wako ulivyo, na jinsi ulivyo, Mungu anakupenda. Usiache kuja kanisani kwa sababu huna nguo. Usiache kuja kanisani kwa sababu huna matoleo. Usiache kuja kanisani kwa sababu yoyote. Muangalie unayeenda kanisani kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Usiangalie vigezo. Kwa hiyo Yesu alimtazama, ndio maana Yesu amevitaja kabisa. Hakutaka kutaja mwanamke alitoa, alitaja masikini. Makundi mawili, ni watu ambao wamedharaulika sana, lakini ni watu ambao wamekuwa wakijikataa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mama, mimi ni masikini. Mimi kuna mtu namkaribisha hata kwenye sherehe. Kwa nini nakuja na mazuka haya? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini amini na mazuka yako, Yesu anafanyaje?
Anakupenda.
Ninazungumza habari ya sadaka zinazodumu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sadaka ya kwanza ni upendo, usiangalie chochote. Ulicho nacho kinagusa moyo wako, mtolee nani? Mungu. Lakini aina ya pili ya sadaka ambayo inaweza kudumu, neno lake likadumu milele, ni sadaka ambayo unayemtolea unamjua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naomba niseme hivi. Yaani huwa wanatoa sadaka kwa mipaka. Yaani anaanza kufikiria pengine labda ameona mchungaji wake amenunua gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakutana nayo haya, hata watu tunapohubiri tunakutana nao wanatuambia, yaani nikatoe mimi sadaka, si nikatoe shukrani, namtolea mchungaji mimi akale na mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hao wanaozungumza hawajui wanayemtolea. Laiti ukijua unayemtolea wala hutababaika na hivyo vitu. Wewe nyanyua sadaka yako, waamini ninayemtolea ni Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama alivyofanya Ibrahimu, alisikia sauti akalienda, wakati anaenda kutoa ile sadaka ya mtoto wake, alijua aliyekuwa anamtolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua unayemtolea wala hutababaika. Maana kanisani na magugu yamo yasisababishe tukashindwa kufanya huduma ya nini? Ya Mungu. Kweli na kanisani wala sadaka wamo watumishi, lakini wasitufanye kuzuia baraka zetu. Kwa sababu tumesikia mhasibu wa kanisa amekula sadaka, kwa sababu tumesikia mwinjilisti amekula matoleo, tukasababisha tusimtolee Mungu. Wewe amini, hata kama amekula, amekula ya Mungu niliyemtolea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni sadaka ambayo inadumu milele, ile ambayo unatoa unajua unamtolea.
Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza.